Bondia mkongwe wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Rashid Matumla Snake Boy, ambaye hivi sasa anajiita Snake Man, aongea na E-newz kuhusu muziki wa hip hop akimfagilia sana rapper Chichi Chidi Benz kutokana na kazi zake nzuri na wimbo unaomgusa sana pindi aingiapo ulingoni na akifanya mazoezi yake.
Dar es Salaam stand up, put your hands up.
Stand up, put your hands, Dar es Salaam, stand up, up, put your hands up, up, up.
Yaani ile ndio imenitouch sana. Hata nikiingia kwenye ndani ya ring, nikiwa naingia ndani ya ring huwa nitumie hiyo nyimbo. Kuna hii nyimbo yake sasa hivi alikuwa amepiga na nani huyu Mfalme Yusuf. Ningekuwepo.
Aidha, bondia huyo pia amewazungumzia mabondia ambao anawahusudu sana na kuitonya E-newz kuhusiana na hobi zake.
Kwa kweli Mike alikuwa ananivutia, lakini alikuwa ananivutia nguvu, alikuwa yuko strong. Kwa kweli alikuwa akitoka akiingia alikuwa ni mkali kwa hizo sana. Hapa kali, lakini baadaye watu wakamgundua kwamba ana nguvu. Unajua baada ya training, mazoezi magumu sana, huwa anapenda kuchill, kupumzika home, kusikiza music kama hivyo.
Aliyekuwa mshiriki wa shindano maarufu la runinga ambaye pia ni balozi wa vita dhidi ya malaria kutoka nchini Kenya, Sheila Kwamboka, amesema kuwa katika siku za usoni anatarajia kujiingiza katika fani ya uigizaji. Sheila hakuweka wazi zaidi kuhusiana na aina ya uigizaji ambao atakuwa anaufanya na itakuwa ni katika mpango gani, lakini mwanadada huyu amewataka mashabiki wake kutarajia kumuona akitokea katika televisheni hivi karibuni. Sheila pia amesema kuwa amekwisha rekodi nyimbo kadhaa pamoja na wasanii wakali wa muziki kutoka nchini Kenya, lakini kwake yeye bado ni mapema mno kuwataja kwa kuwa kazi hizi ni za ushirikiano na yeye hataki kwa msemaji wake mpaka pale zitakapotoka. Kwa sasa Sheila kupitia shirika lake la hisani la Sauti za Afrika wapo katika mpango wa kutengeneza makala kwa ajili ya kuelimisha zaidi watu juu ya ugonjwa huu.
Nabuze icyo nkora kugira ngo ubyemere, nabuze icyo.
Imethibitishwa kuwa mahusiano ya kimapenzi kati ya nyota ya nchini Rwanda mwanamuziki Knowless pamoja na rafiki yake wa kiume wa siku nyingi Niyibikora kwa sasa umefikia kikomo na kila mtu ameamua kufuata njia yake. Niyibikora amekuwa na mahusiano na Knowless mwenye umri wa miaka 21 tokea mwaka 2010, lakini uhusiano wao umeshindwa kuendelea baada ya kuwa na maelewano mabovu na mitazamo tofauti mara kwa mara. Kwa sasa tetesi tayari zimeanza kusambaa kuwa Knowless ambaye anatambulika sana kwa kazi yake ya Biara Komeye ameanza kutoka na mtayarishaji maarufu wa muziki anayefahamika kama Clement, japokuwa mwanadada huyu amekanusha uvumi huu. Rapa na mwigizaji mkongwe Queen Latifah anatarajiwa kuongoza tamasha kubwa kabisa la LGBT ambalo limekuwa likitazamwa tofauti na maelfu ya watu, na Queen atapanda jukwani kwa ajili ya kuburudisha idadi kubwa ya mashabiki wanaotarajiwa kuhudhuria. LGBT inasimama badala ya Long Beach Lesbian and Gay Pride Festival, tamasha ambalo linakutanisha wapenzi wa jinsia moja kutoka sehemu mbalimbali. Na kwa kuongoza tamasha hili, Queen Latifah anaweka rekodi ya kuwa mtu mashuhuri wa kwanza kuwa na moyo wa kuongoza kitu kama hiki. Kutoka katika jamii ya hip hop na R&B hadi pop, Queen Latifah anasimama kama sauti ya kizazi cha sasa na tamasha lake itakuwa ni la aina ya kipekee, alisikika akisema mmoja wa kiongozi wa tamasha la Long Beach Pride, Pat Crosby.
Ah, man, I'm with Matumla here. Yo, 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 this is Dominic Nyalifa. Yeah, tunaangalia E-newz ndani ya EastAfricaTV, au sio?
Yeah.
Hala 5.
Yeah, burudani sehemu ya maisha kama ambavyo mimi na bondia Rashid Matumla tunatokelezea kwenye E-newz na Holla 5 za leo zimetoka kutoka jijini Nairobi, Kenya, ambapo Mariam Mzungu anaonyesha tabasamu nzuri, anasema Holla 5 pamoja na Mariam Musyoka anayetupata vizuri kupitia EATV na dogo naye anaitwa Mohamed Ngash ana represent Kenya, and I must tell you guys stay locked. Okay, sasa kwa kuwa wewe ni mpenzi wa kutuma video za Holla 5 kupitia simu yako ya mkononi, nachukua nafasi hii kukuonyesha jinsi ya kuituma vyema simu yako kwa kurekodi vituko kama hivi. Usivunje mbavu lakini.
Hey yo, EastAfricaTV, stop check kwenye hapo burudani ni sehemu ya maisha ndani ya EATV. Yeah, hala 5 yo, keeping it real.
Burudani ni sehemu ya maisha. Hala 5.
E-newz.